Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyofanya kazi kubwa sana katika elimu ya taifa hili. Mheshimiwa Rais alifanya jambo moja kubwa ambalo limemtengenezea heshima kubwa mno. Alichukua mkopo kwa ajili ya uviko COVID-19, lakini akatumia fedha za mkopo ule wa COVID-19 kujenga madarasa 15,000 nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, that was a smart decision. Katika Afrika hakuna kiongozi yoyote aliyechukua uamuzi wa namna ile. Alikuwa na uwezo wa kuamua anunue barakoa au anunue sanitizer, lakini akaona jambo la maana sana kwa watu wake ni kujenga madarasa. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Buchosa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumejenga madarasa 128. Hivi ninavyozungumza watoto wanakaa kwenye madarasa mazuri yaliyotengenezwa vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais, na Waheshimiwa wabunge, naomba tumuunge rais wetu mkono. Mnashangaa kwa nini hampigi makofi ya kutosha kwa Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Spika, nianze kwa kitu kinaitwa Form 4 Certificate Dilemma. Dilema ya cheti cha Form 4 kwenye taifa hili. Lakini kabla sijagusa cheti cha Form 4, nisiache kumshukuru kwanza Profesa Mkenda kwa kazi kubwa ambayo ameanza nayo kwenye Wizara ya Elimu. Profesa, nakuamini sana. Nilikuwa na mpango wa kushika shilingi, lakini kwa mambo unayofanya sitashika shilingi yako. Nimshukuru sana naibu wako ndugu yangu Kipanga, anazunguka Tanzania nzima kama pia kwenda kila wilaya kuangalia maendeleo ya elimu, na kupongeza sana naibu waziri kwa kazi nzuri. Nachukua nafasi hii pia kumpongeza sana sana katibu mkuu wa wizara hii Profesa Eliaman Seodeka. Kwa kweli namfahamu katibu mkuu huyu tangu akiwa chuo cha uhasibu Arusha. Kwa mambo aliyofanya pale Arusha. Aliingia chuo cha uhasibu Arusha kikiwa kwenye hatihati ya kufungwa. Kilikuwa na wanafunzi kama sikosei 2,000. Amekaa pale si zaidi ya miaka miwili, ameacha kina wanafunzi 10,000 na kitu, na tayari kina majengo ya ghorofa. Kwa hiyo naamini ujio wake kwenye Wizara ya Elimu hatakubali hata siku moja kuharibu rekodi yake. Kwa hiyo rekodi iliyomsababisha akapewa ukatibu mkuu aendelee nayo na Watanzania wanufaike kwa kiasi kikubwa sana na umahiri wake. Niwashukuru manaibu katibu wakuu na pia niwashukuru watumishi wote wa Wizara ya Elimu. Tuna kazi kubwa sana kwa ajili ya elimu nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, dilema cheti cha Form 4. Wengi mnafahamu mimi sikupata nafasi ya kusoma elimu ya sekondari. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa kipaji ambacho Mungu alinipa cha uandishi, nilitathminiwa na TCU nikakubaliwa kusoma chuo kikuu kwa mfumo uliokuwa unaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Na nikamaliza chuo kikuu vizuri kabisa. Nilipotaka kufanya masters chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikataliwa, nikaambiwa huna cheti cha Form 4. Na hiyo ndio imekuwa vita yangu profesa. Mimi na tushazungumza sana na dadangu Ndalichako anakumbuka vizuri sana mapambano yangu mimi na yeye mbungeni, kwamba haiwezekani mtu na shahada ya kwanza TCU amenikubalia, halafu chuo kikuu anakataa nisifanye masters kwa sababu sina cheti cha Form 4. Hii haiwezekani. Mnawanyima watu haki ya elimu. Kuna watu wengi nchi hii wamebuni vitu vingi. Watu wametengeneza umeme bila elimu ya sekondari. Naibu Spika, namuomba sana Profesa Mkenda aichukue kazi hii na kazi jambo hili aweze kulikamilisha. Profesa, nakuamini mno. Mimi tushazungumza mara nyingi sana kuhusu swala hili. Profesa Ndakidemi anafahamu kuna mtu mmoja kwenye taifa hili, lazima nitolee mfano. Alikuwa gardener kwenye chuo kimoja cha kilimo. Gardener akawa anatengeneza garden nzuri sana, na kwa sababu hiyo wazungu wakaona anafaa kusoma diploma, akapelekwa kusoma diploma, akamaliza best student kwa diploma kutoka gardener. Alipomaliza gardener akasema, umeweza distinction, basi kwa distinction yako tunakupeleka kusoma Uingereza. Akapelekwa Uingereza kusoma. From a gardener akaenda kufanya degree ya kwanza ya mambo ya kilimo.
Na degree ile akaliporudi Tanzania baada ya miaka mitatu akarudi na masters ndani ya miaka mitatu. Alipofika Tanzania, Tanzania yangu, nchi yangu inayothamini cheti cha form 4. Alipotaka kufanya masters akaambiwa huwezi kufanya masters una cheti cha form 4. Huyu mtu yupo, naibu spika, ukitaka nikuletee na kuletea, na Profesa Ndakidemi yuko wewe shahidi yangu. Ikabidi aache kufundisha aende akasome QT. Tanzania, Profesa Mkenda akaenda kusoma QT miaka miwili, alipopata cha form 4 ndo akafanya PhD na leo ni professor, the best professor in the country. Mimi binafsi, naibu spika, siko tayari na nimesema sitashika shilingi, na kuomba sana Waziri Profesa Mkenda, hili jambo ni la kisheria, lete sheria bungeni tubadilishe ili Watanzania wapate nafasi ya kusoma. Lete sheria bungeni. Baada ya kengele ya kwanza kulia, sasa nitoe mchango wangu na mambo mawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mawili tu. La kwanza, medium of instruction, lugha ya kufundishia. Kwa muda mrefu sana nchi yangu imevutana, tufundishe kwa Kiswahili, tufundishe kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tufundishe kwa Kiingereza. Mavutano huu mpaka lini, Profesa? Ni wakati wa kufanya maamuzi. Mtu mwanangu anasoma darasa la kwanza kwa Kiswahili mpaka darasa la 7 kwa Kiswahili. Akienda form 1 anaanza kwa Kiingereza. Ile transition ya kutoka Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza, tunapoteza watoto wengi wenye akili. Form 1 atakuwa anajifunza Kiingereza, form 2 anajifunza Kiingereza, form 3 kaanza kuelewa Kiingereza kidogo, mtihani wa form 4 umefika, anafuata division 0. Na Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, na mimi nawaomba sana waheshimiwa wabunge, kwa umoja wetu tuamueni, tunataka tufundishe Kiingereza, tufundishe Kiswahili, tufundishe Kiingereza, tufundishe Kiswahili, Kiingereza. Mheshimiwa Spika, naomba hili nisiliseme, ni muombe Mheshimiwa Waziri afanye utafiti, aje na majibu ya watu wanatakiwa wafundishwe kwa lugha. Tuwe na lugha ya kufundishia, tuwasaidie watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni swala zima la mitaala. Mitaala ya elimu limezungumziwa. Mheshimiwa Spika, dunia inakwenda kwenye fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Lazima mitaala yetu ireflect kule tunakoelekea. Hatuwezi kuendelea kuwafundisha watoto wetu kwa mambo ya second industrial revolution, kwa mambo ya third industrial revolution. Hatuwezi kufanikiwa. Watoto wetu watakapofika mapinduzi ya nne ya viwanda, hatuwezi kuendelea kuwafundisha watoto wetu watakapoingia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo kutakuwa na mambo ya artificial intelligence, intelligence ya bandia, niseme hivyo, mambo ya 5G technology, mambo ya cloud computing. Lazima tuandae watoto wetu, tuanze kuwafundisha toka primary schools. Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding? Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding akiwa primary school? Kuna shida gani? Hatutaki kufanya maamuzi, matokeo yake shule za binafsi watoto wanaandaliwa. Huko mbele tunaandaa matabaka ya watu wawili. Watoto wenu hapa watakuwa na nafasi kuliko watoto walioko vijijini. Hatutaki Tanzania ya aina hiyo. Tunataka Tanzania yenye usawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wakati wa maandalizi ya mtaala huu tufikirie sana kuwapa watoto wetu elimu ya kompyuta toka shule ya msingi. Walimu tunao, hatuna sababu yoyote ile ya kuacha kufundisha watoto wetu. La tatu, Mheshimiwa Spika, ni swala la maslahi ya walimu. Ukitaka kufanikiwa kwenye elimu, mfurahishe mwalimu. Basi walimu ni lazima wawe na furaha katika nchi yetu. Najua mnanisikiliza. Walimu wanaouza visheti, walimu wanao
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana.
Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.